Roho Mtakatifu wa Mungu, hapa mahali ni pakwako, tunatambua uwepo wako e Bwana. Ikubali madhabahu hii katika ibada hii, uweze kusema nasi sawasawa na mapenzi yako. Litume neno lako lenye uzima, tupate kusikia sauti yako ndani ya neno. Tupokee yaliyo mapenzi yako asubuhi ya leo. Sema na kila mmoja wetu aliyekuja kwenye ibada hii. Roho wa Mungu, hii ni nafasi yako, tunakupa heshima unaostahili e Bwana. Tuhudumie sawasawa na mapenzi yako. Tawala kwenye fikra zetu na mawazo, tawala mioyo yetu, tawala na miili yetu. Litume neno lako tena kwa jina la Yesu, na kila mwenye mwili aseme amen. Na unisikilize kwa makini. Roho Mtakatifu amenipa mzigo sana juu ya hili somo. Maeneo ya kufuatilia, maeneo ya kufuatilia, ili sauti unazozisikia zisiharibu imani yako na maisha yako kwa ujumla. Maisha unayoyaishi haya leo, imani ulio nayo na kiwango cha imani ulicho nacho sasa hivi ni matokeo ya sauti ulizozisikia na kuruhusu ziyatawale maisha yako. Maisha haya ulionayo leo hii, kwa namna yoyote vile unavyoishi, sizungumzi tu namna unavyoabudu, lakini namna unavyoishi kule kwenye jamii, kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye uchumi, kwenye biashara, kazini kwako, kwenye jamii inayokuzunguka, ni matokeo ya sauti ulizowahi kuzisikia ndani yako zikakujengea imani na mitazamo. Hizo ndizo zilizofanya uishi hivyo unavyoishi leo. Kwa hiyo kama unaishi maisha ambayo Mungu alikukusudia, maana yake ni matokeo ya umakini ambao umekuwa nao, sio kwa mwaka mmoja wala sio kwa mwezi mmoja, inawezekana kwa miaka zaidi ya 7 iliyopita au 8. Umekuwa makini kufuatilia sauti ya Mungu na kuitekeleza, ukajengewa imani na mitazamo ya kimungu ndani yako. Ndiyo matokeo ya maisha ya kiroho na maisha ya kifamilia na kiuchumi ulionayo leo. Kwa hiyo kama kuna wakati umekuwa ukimiss, sauti zinachangamana ndani yako. Leo unasikia sauti hii, kesho unasikia hii, kesho kutwa hii, alafu unashindwa kufanya au unafanya vitu vilivyochangamana, maisha yako yamekosa tafsiri. Ndio maana kuna mtu hata ukimuuliza eneo la uchumi, ukimwambia akupe tafsiri kwenye eneo lake la uchumi, viwango vyake vya kiuchumi, kimaisha, anakosa tafsiri, anakosa maelezo. Saa nyingine anakuwa hadi na maswali, hivi niliokoka vizuri au sikuokoka? Kwa sababu kuna mkanganyiko. Sasa kwenye semina hii tutakuwa tunajifunza maeneo ya kuyafuatilia ili sauti unazozisikia zisiharibu imani yako na maisha yako kiujumla. Na ikiwa imani yako imeshashambuliwa, kwenye semina hii liko neno, uko ujumbe wa Roho Mtakatifu juu ya kuhuisha imani za watu na maisha yao ambayo yameshambuliwa kuanzia rohoni mpaka mwilini, ili watu warudi kwenye mwelekeo wa kumwelekea Bwana. Roho Mtakatifu atakupa darasa ya kutofautisha. Kuna sauti inawezekana umeanza kuzitekeleza kwenye maisha yako, lakini sio sauti ya Mungu, na madhara unayaona kwenye familia, kwenye maisha yako binafsi. Lengo lingine la somo hili ni juu ya kuimarisha na kuilinda imani iliyo katika hali ya kushambuliwa. Siku na nyakati tulizo nazo, imani za wengi zimeshambuliwa sana, zimeshambuliwa. Unajua watu wanamsema Yesu mdomoni, lakini mioyoni mwao kuna mkanganyiko mkubwa sana. Hata wana maswali mengi juu ya huyu Yesu. Hivi anaweza kuwasaidia kweli? Anaweza kuwasaidia mahali wanapopita? Lakini ni kwa sababu ya kushambuliwa imani za watu na mazingira tulio nayo ya siku za mwisho.
Majaribu yamekuwa makubwa kuliko uwezo wa imani ulio ndani ya watu. Kwa unakuta tuko kwenye nyakati ambazo majaribu yamekuwa makubwa sana kiasi kwamba imani yetu katika Kristo ni kama inateteleka, ni kama inazidiwa. Naomba fungua ya maandiko machache, alafu nitazungumza mambo machache niweze kumaliza. Fungua Biblia yako. Tunaanza na kile kitabu cha Timotheo wa kwanza, ile sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Kumbuka kichwa cha somo kinasema maeneo ya kuyafuatilia ili sauti unazozisikia zisiharibu imani yako na maisha yako kwa ujumla. Kwa hiyo utagundua moja ya mapenzi ya Mungu unayotakiwa kuomba kwenye maisha yako ni haya, kwamba imani yako isiharibiwe. Kwa sababu unaposema mapenzi yako yatimizwe, mojawapo ni kwamba imani yako isiharibiwe. Kwa kuwa imani yako ikiharibiwa, maisha yako yameharibika. Timotheo wa kwanza, nyakati za mwisho tulizo nazo. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Maandiko yanasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Narudia, Roho anena waziwazi. Basi Roho anena waziwazi, maana yake sio kwa kificho, ni waziwazi. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Wengine, sio wote, wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Bwana asifiwe. Huu ni waraka wa kichungaji Paulo anamwandikia Timotheo, mtoto wake wa kiroho huyu. Na moja ya jambo anamweleza ni juu ya siku za mwisho. Ameeleza kwenye waraka wa kwanza, lakini ameeleza pia kwenye waraka wa pili, akiwa anamwangaliza, anampa maangalizo, anampa tahadhari, anampa mambo anayopaswa kuyajua wakati anaendelea kumtumikia Mungu, mambo anayopaswa kuyafahamu, kwamba Roho anena waziwazi. Maana yake haya sio maneno ya mtu, sio maneno ya mhubiri, ni maneno ya Roho Mtakatifu. Ananena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, watatelekeza imani zao. Neno watajitenga, maana yake wataachana na ile imani ambayo waliipokea, imani ya Yesu Kristo. Watajitenga na imani. Anasema wakisikiliza roho zidanganyazo. Maana yake mlango utakaowafanya wajitenge na imani ni kusikia, kusikiliza roho zidanganyazo. Maana yake kwa lugha nyingine, nyakati za mwisho kutakuwa na sauti nyingi za roho mbalimbali, sauti nyingi za roho mbalimbali. Na hapa amesema ziko roho zinaitwa roho zidanganyazo, ambazo mkakati wake ni kuwadanganya, sio kila mtu, watu walio na imani waweze kudanganyika. Kwa hiyo anasema wakisikiliza neno, wakisikiliza, huwezi kusikiliza kitu ambacho hakitoi sauti. Maana yake hizi roho zitakuwa na sauti zake. Kwa hiyo hawa watu wa imani wanaposikiliza zile sauti, zile sauti zitawadanganya na kuwakengeusha watoke kwenye imani yao, wajitenge wenyewe na imani, waachane na habari ya kumwamini Mungu aliye hai. Na Biblia inasema sio tu kuzisikiliza roho zidanganyazo, lakini Na mafundisho ya mashetani. Maana yake kutakuwa na doctrine, kutakuwa na mafundisho maalumu kabisa ambayo nyuma yake yana msukumo wa kipepo. Usifikiri atahubiriwa baani, sababu unaweza ukasema mimi nianze kuhangaika nao mafundisho, mimi siendagi kwa mganga. Usifikiri utaenda kuyakuta kwa mganga, utayakuta kwenye chumba cha maombi. Kwenye chumba cha maombi mnanena kwa lugha na mafundisho haya yanatembea. Sasa roho zidanganyazo zitafanya kazi kila mahali. Mnaweza kufundishwa kuimba, mnaweza kufundishwa kuhubiri, mkafikiri mnahubiri Injili, lakini kumbe mnatekeleza mkakati wao. Na ndio maana sasa lazima uwe makini, ujue maeneo ya kuyafuatilia ili sauti unazozisikia zisiharibu imani yako na maisha yako kiujumla. Na kwa nini nasisitiza hivi? Nisikilize. Maneno yamebeba sauti, na nyuma ya sauti kuna roho. Ndio maana ukisoma maandiko vizuri, wale wanaosoma maandiko, Zaburi 103 mstari wa 20, Zaburi inasema, muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkiisikiliza sauti ya neno lake. Angalia hiyo sentence. Anasema muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkiisikiliza sauti ya neno lake. Maana yake neno lina uwezo wa kutoa sauti. Maneno yoyote unayoyapa nafasi ndani ya moyo wako, mtu wa Mungu, yamebeba sauti ndani yake. Ndio maana kuna maneno unaweza ukayasikiliza kwa kuwa umeyapa nafasi moyoni, ukayasikiliza, ukayasikiliza, ukatulia, ukatafakari, baadaye ukaachana nayo. Ukienda kutulia peke yako, umetulia, umelala, au saa nyingine unatembea, unaanza kusikia sauti ya yale maneno uliyokuwa umeyasikia mahali fulani, kwa sababu maneno yamebeba sauti. Sasa bahati mbaya sana, watu wakishasikia neno, wanapolitendea kazi, huwa hawachunguzi kutafuta sauti iliyobebwa ndani ya neno, na nyuma ya ile sauti ni roho gani iliyopo. Usifurahie tu kwamba maneno unayoyasikia ni mazuri. Kuna maneno yanaweza kuwa mazuri, lakini sauti iliyobebwa ndani ya hilo neno inawakilisha roho isiyo nzuri. Haleluya, watu wa Mungu. Hujai kutana na mtu anaongea na wewe vizuri, anakuambia hongera ndugu, yani nikikuona wewe ninabarikiwa, ninafurahi, yani wewe unanibariki mama, unavyoimba wewe kwa kweli umebarikiwa, yani na wewe unajisikia vizuri, unasema ewa, Mungu akubariki mpendwa, tunampa Bwana utukufu. Alafu ukisikia ile sauti unasema yani yule mpendwa ananipenda. Ungejua nyuma ya maneno hayo kilichobebwa ni kingine kabisa. Kumbe anatafuta nafasi ya kuwa karibu na wewe. Na unakuta sasa ukishapokea hayo maneno, baadaye mtu anakuwa karibu na wewe, unakuta na yeye mwenyewe. Unajua kuna watu wanatumika ila hawajui kama wanatumiwa na adui, na yeye mwenyewe hajui anachofanya, lakini ndani yake kumebebwa roho nyingine inayotafuta mkakati wa kupitisha sauti yake kwako. Kwa unapopokea namna hii unafungua moyo, unaanza kusema yani kati ya wapendwa wanaonisema vizuri ni wale, ni wale, ni yule, ni yule. Wakati unasema hivyo, kuna jambo atakuja kukushauri na utalitendea kazi, acha likakutumbukize kwenye shimo. Alafu unarudi unasema mpendwa, yani ile jambo lilo nishauri, kwa nini nilikwambia ufuate ushauri wangu? Mbona kageuka huyu aliyekuwa ananisifia vizuri? Kumbe lengo lililokuwa linatafutwa sasa limetimizwa. Uko shimoni, humuoni tena. Fuatilia maisha ya watu wengi, wako shimoni, lakini ni sauti walizozisikiliza. Kwa hiyo lazima uwe na makini sana. Neno limebeba sauti, na ndiyo maana nisikilize, kusikia sauti ni muhimu.
Kwa sababu ukisoma maandiko, unisikilize, andika Isaya 55 mstari wa 3, alafu andika Yohana 5 mstari wa 25. Kitabu cha nabii Isaya 55 ule mstari wa 3 anasema, tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi, nami nitafanya nanyi agano la milele, naam rehema za Daudi zilizo imara. Sasa angalia hii sauti anayoisema hapa kwamba msikie, tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi. Maana yake hii sio sawa na sauti zingine. Hii ni sauti ambayo ndani yake imebeba uhai, imebeba uzima. Na vita tulionayo ya siku za mwisho ni kunyamazisha sauti hii na badala yake tusikie sauti zingine. Anasema tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi. Yaani nafsi ya mtu ili iishi lazima isikie, na ili iangamie lazima isikie. Kwa hiyo ukiona nafsi yako inabeba mauti, inaangamia, kila kitu kinakufa, chunguza aina ya sauti uliyoipa nafasi ndani yako. Kwa sababu sauti inayotoka kwa Mungu ikija, ukitega sikio kuisikia, anasema sikieni na nafsi zenu zitaishi. Ukiisikia sauti ya Mungu utaishi. Ukisikia sauti zingine utaangamia. Kasome maandiko. Huku anasema tegeni sikio, msikie na nafsi zenu zitaishi. Ndio maana unaona naimiza hapa kwamba njoo kwenye semina, walike na wengine, maana yake kuna watu wakisikia nafsi zao zitaishi. Haleluya, watu wa Mungu. Kuna watu wakisikia nafsi zao zitaishi. Nafsi zao zikiishi, maisha yao yamerejea. Yohana 5 mstari wa 25 anasema, tuanzie mstari wa 24 hadi 25. Mstari wa 24 anasema, huyu ni Yesu anaongea, anasema amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka, yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita katika mautini, amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Mstari wa 25, amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Sema watakuwa hai. Haleluya. Sema watakuwa hai. Huyu ni Yesu anasema, kitendo cha kusikia sauti ya Mungu iliyo ndani ya neno lake kinakuhamisha, kinakutoa mautini na kuingia uzimani. Kwa sababu anasema ukisikia ukaamini, ukamwamini yeye aliyempeleka, ukamwamini Mungu Baba aliyemtuma mwana kupitia lile neno, ukamwamini, Biblia inasema umetoka mautini umeingia uzimani. Alafu mstari wa 25 anasisitiza, anasema amini amini nawaambieni, saa inakuja. Lakini akasema saa hiyo ipo sasa, ambayo wafu wataisikia sauti yangu, na kila atakayesikia atakuwa hai. Ndio maana kwenye Isaya anasema tegeni sikio, sikieni nafsi zenu zitaishi. Kwenye Yohana anasema kila atakayesikia, maana yake asiyesikia hawezi kuwa hai. Kuna mambo kwenye maisha yako ambayo adui ameyapanda yanaleta mauti. Sikiliza, yanahitaji usikie sauti ya Yesu ndani ya moyo wako. Ukisikia utakuwa hai. Na ndio maana na wewe lazima ujipange kusikia. Haleluya, watu wa Mungu. Lazima umwambie Mungu, nahitaji kusikia sauti yako tu. Mahali nilipofika hakuna wa kunisaidia isipokuwa sauti yako tu inaweza kunisaidia. Haleluya, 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 haleluya. Kuna sauti ya Mungu ukisikia unakuwa hai. Ndio maana sauti nyingine ukisikiliza, badala ya kuleta uhai zinaleta mauti, zinaleta kifo, zinaleta laana. Mwalimu, unaongea kitu gani? Angalia kitabu cha Mwanzo. Nilikuwa nakupa tu utangulizi uweze kuona. Mwanzo 3:17. Mwanzo 3:17. Mungu anamwambia, unajua ugomvi wa Mungu na Adamu ulikuwa wapi? Sio tunda peke yake. Ugomvi wa Mungu na Adamu ni sauti gani alisikia? Sema, e Roho Mtakatifu. Toa sauti yako. Sema, e Mungu uliye hai, wewe ndiwe Mungu peke yako. Hakuna Mungu kama wewe. Ninakuinulia mikono yangu, ishara ya kunyenyekea, ishara ya kusalenda, ishara ya kukiri kwamba hakuna Mungu kama wewe anayeweza kunigeuza nikawa vile ambavyo ulinikusudia kuwa. Asubuhi ya leo na kwenye ibada hii nimesikia neno lako. E Roho Mtakatifu, ninakuomba niumbie moyo mpya uliobeba usikivu wa kusikia sauti yako. Ninahitaji kusikia ili nipate kuwa hai katika kiwango kipya cha maisha ya kiroho, cha maisha ya kiuchumi, cha maisha ya kifamilia. E Bwana, E Bwana, E Bwana, ninakuhitaji wewe, ninakutaka wewe na nguvu zako juu yangu. Nisaidie Bwana, semina hii ifanyike kuwa lango la historia mpya, la hatua mpya kwenye maisha yangu, la mimi kwenda hatua mpya ya maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, semina hii iwe lango la mimi kuvuka kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jiombe, jiombe dakika moja, jiombe sasa mwenyewe.